Arise, usiogope. Kwa majina naitwa Filipo Paulo Laiza, nimetokea Arusha.
Ndio.
Mtume, mimi nimekuja kumtukuza Mungu kwa aliyenitendea. Ilikuwa nimeanza kuumwa uvimbe tumboni. Ukatangaza mkutano wa kuja Arusha, washa taa kila mkoa.
Nilipokuja Arusha ulikuwa na tatizo gani
Ndio. Nilikuwa na tatizo la uvimbe.
tumboni?
Ndio, miaka 5.
Miaka 5.
Ndio. Ulipokuja Arusha nikaja na mimi kwenye mkutano siku 3.
Ndio.
Nikaandika maombi 12.
Aha.
Nikaandika nipone uvimbe Ndio.
tumboni.
Nikaandika tena nijenge nyumba ya wapangaji ile kama miaka 5 nimeshindwa kujenga. Nikaandika ninunue tipa.
Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa huna hela.
Sina hela.
Aha.
Nikaandika ninunue tipa. Nikaandika ninunue kiwanja, nijenge nyumba, nihame nilipozaliwa.
Aha.
Nijenge tena nyumba nyingine ya wapangaji. Nikaandika ninunue gari ya kutembelea.
Ndio.
Yote mtume nimetendewa.
Tayari.
Tayari mtume.
Ai, na hii nyumba.
Shamba ndio mtume.
Uliandika ukiwa kwenye mkutano?
Ndio. Nilipoandika sasa ndio.
Kwanza uliandika upone nini?
Uvimbe.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Ilikuwa upande wa kulia.
Madaktari walisemaje?
Lilipimwa nikawa ugonjwa haionekani.
Lakini uvimbe upo.
Uvimbe upo.
Sasa nini kimetokea?
Imetokea nimepona baada ya kutangaza mkutano wa usiosahaulika.
Mkesha.
Mkesha usiosahaulika.
Ulikuja?
Nilikuja.
Baada ya mkesha?
Baada ya mkesha siku hiyo nilipona.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu sema mkesha usiosahaulika.
Unforgettable overnight.
Endelea.
Baada ya kupona sasa
na ukaandika gari.
Nikaandika baada ya kutoka sasa, baada ya kupona hiyo uvimbe siku hiyo hiyo nikafika nyumbani nikamwaga maji. Baada ya kumwaga maji akafa mjusi.
Nyumbani?
Ndio, nyumbani akafa mjusi, anafanana kama vile uso ya binadamu.
Alikufa tu.
Ndio. Sasa uso kama ya binadamu, nimewapa medium.
Anafanana Hiyo ni sura ya mjusi.
Ndio, nimewapa mjusi huyo hapo.
Subiri, subiri. Pale alipo ni sura yake ile. Yule mjusi.
Ndio, Ndio. Baada ya kutoka kwenye mkesha sasa.
Alikuwa na sura kama ya binadamu.
Ndio.
Mnaweza mkaangalia huyo mjusi alivyo. Kuna mambo hapa. Aha.
Ndio sasa hapo hiyo mjusi kufa, nikajenga hiyo nyumba ya wapangaji rumu 6 selfu.
Ukajenga?
Ndio.
Hapo hapo.
Ndio.
Tuone hiyo nyumba tafadhali. Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikanunua tipa.
Ukanunua tipa uliyoandika?
Ndio, ya mchanga niliyoandika kwenye maombi 12.
Hiyo hapo.
Ndio.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Clap your hands to Jesus before Christ.
Aha.
Nikajenga tena nyumba nyingine.
Nyumba nyingine.
Ndio. Hii hapo mtume.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, tangu siku hiyo maisha yako yanaenda mbele, hayarudi nyuma.
Naenda mbele mtume. Nikanunua tena shamba.
Tena.
Ndio. Hii hapo.
Pigia Yesu makofi. Na wewe ukaongezeke, usipungue. Uende mbele, usirudi nyuma. Aha.
Nikanunua tena gari ya kutembea.
Tena.
Ndio mtume.
Yule ni nani?
Ni mimi mtume.
Ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Nani amekutendea?
Yesu. Kwa madhabahu hii.
Wengi mko hapa, wengine una tatizo kwenye mwili.
Many you are here, you have a problem in the body.
Kumbe hilo tatizo linapigana mpaka na uchumi wako.
But that problem is even attacking you.
Leo linang'oka katika jina la Yesu Kristo.
Today is uprooted in the name of Jesus Christ.
Unayo furaha baba?
Ndio baba, nayo sana.
Nani amekutendea?
Yesu.